Ibada ya leo nitapenda kusoma wito wa kuabudu wakati mzee Mambile akisogea hapa mbele. Karibu mzee. Wito wa kuabudu. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo milele hata milele. Karibuni sana kumwabudu Mungu sabato ya leo. Na baada ya mzee Mambile kumaliza, mzee Baraka Mujungu atakuja na kusoma fungu kuu la siku ya leo, na baada ya hapo tutasimama na wimbo nambari 171, imeanzishwa hukumu mbinguni. Bwana wabariki na muwe na ibada njema.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika katika kipindi hiki. Kilichonisimamisha hapa ni kuweza tu kuwashukuru washiriki wote ambao tulishirikiana na wengine pia ambao walipata taarifa wakawa wananipigia simu na kuniombea na kuombea familia nzima. Ninafahamu kwamba wapo ambao pia hawakufahamu jambo hili. Tulipatwa na msiba wa mama yetu, mama yangu ambaye ni mzazi wangu, na akazikwa kule visiwani pia, na sasa tumerudi. Kwa hiyo kilichonileta hapa tu ni kuwashukuru nyinyi kwamba tuendelee kuombeana, na tunamshukuru Mungu pia kwamba kila jambo ambalo limepangwa na Mungu linatimia, kwa sababu kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka na wakati wa kucheza na wakati wa manunguniko. Kila wakati upo katika dunia. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Lakini pia tulipokuwa tunasoma lesson iliyopita, kama tunakumbuka kwamba kila familia ijiandae na wakati wa kuwa wapweke. Kwa hiyo si familia hii tu, na wasina wanafamilia wote tujiandae kuwa wapweke, kwa sababu ni jambo la kawaida katika ulimwengu huu. Na kwa msingi huo basi, ninapomaliza, ninaamini kwamba kila mmoja yuko pamoja nasi kwa muda wote wa maombolezo yote na faraja yote ambayo ilikuwa inatokea kwa kila mmoja. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kushiriki pamoja na familia hii. Ninachoweza kusema tu, marehemu aliacha familia ambayo mnaabudu nayo katika kanisa ikiwa imara katika kumtumikia Mungu. Hilo ndio jambo la msingi zaidi. Mnajua kabisa watu wengine huwa wanasema ameacha wasijui watoto wangapi na watu wangapi, lakini marehemu ameacha familia ambayo iko katika kanisa hili inaabudu pamoja nanyi kwa furaha na amani. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Nami nasoma katika jina la Bwana. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Tarudia tena. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana abariki neno lake katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Tusimame na wimbo namba 171. Imeanzishwa, imeanzishwa, twende. Imeanzishwa Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Wametangulia wafu kupimwa kitambo, ndipo wahai watapokea neno la mwisho vitabuni ni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje usiku ule, siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu. Yesu atusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha.
Kwa heshima tusujudu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kuliita jina lako takatifu katika muda kama huu ili kurudisha shukrani zetu, lakini vile vile tuweze kuwasilisha maombi yetu kwako. Tunakushukuru kwa sababu huu hai tulio nao tumekopeshwa tu nawe, na ndo maana tumeweza hata kupata ufahamu na nguvu na uwezo wa kutembea kwa miguu yetu kuja katika nyumba yako ya ibada kusudi tuendelee kukuabudu wewe uliye muumba wetu na mkombozi wetu, lakini pia ambaye ndiye mhukumu wetu. Tunakushukuru kwa sababu katika muda wa siku 6 umeweza kuwa pamoja nasi, ukatusaidia na kutuongoza katika shughuli zetu za kawaida na hata kuweza kujipatia riziki na mapato mbalimbali. Katika muda mfupi ujao, watu wako tutapata fursa ya kukurudishia zaka na sadaka, ikiwa ni sehemu ya shukurani kwa namna ambavyo vile vitu ambavyo tulivyo navyo tumeazimwa tu tukurudishie sehemu ambayo ni mali yako. Tunakushukuru kwa sababu ya amani ambayo bado iko katika nchi yetu, ya kwamba neno lako linaendelea kuhubiriwa kwa ajili ya kujiandaa watu wako kwa ule uzima wa milele. Na ndio maana hata katika kanisa letu hii mahalia, kuanzia tarehe 10 mwezi ujao mpaka mwisho wa mwezi, tutakuwa na mahubiri ambayo lengo lake ni kuwaleta watu wako kwako. Tusaidie, tupatie nguvu na uwezo kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili hata maandalizi yetu yaweze kuwa ni yale ambayo mbingu zitakuwa zimeyakubali. Sasa Baba, tunaomba kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba hata neno ambalo tutakwenda kulisikia siku ya leo likaendelea kutusogeza zaidi kwako, tukaendelea kuongoka, kwa sababu siku hizi tunazoishi ni siku za mwisho. Dalili tunaziona, tunapita katika sehemu mbalimbali tukiona dalili za kurudi kwa Bwana Yesu Kristo zikikaribia, wakati ambapo kiroho yawezekana tumekengeuka. Neno lako litakalotolewa na mhubiri wako, mtumishi wako ndugu Damian Tibenda, mtumie kama chombo tu, na sisi sote tutakapotoka wakati wa mchana hapa tuondoke tukiwa tumeguswa na neno lako, likalete mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku.
Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize somo la sadaka Septemba 19, 2020. Kichwa cha somo kinasema kuthubutu pamoja na Mungu. Anasema zaidi ya miaka 100 iliyopita kikundi cha wahamiaji Wajerumani walifanya makazi yao kule Pozuzo, eneo lililojitenga katika msitu wa Peru, kwa kuwa hakukuwapo tena na ardhi pale Pozuzo. Joan na Teresa waliamua kuhamia makao mapya baada ya ndoa yao katika eneo la Puerto Inca karibu na mto. Lilikuwa pia ni eneo la mashambani linalofikiwa kwa njia ya mto peke yake, lakini ambapo ardhi kubwa inapatikana. Mbali na kutoka kwenye ustaarabu, ingelibidi waweze kujitolea na kukidhi takribani mahitaji yao yote. Baada ya Teresa kupata tatizo kubwa la figo, sehemu pekee ya kupata tiba iliyopatikana kwa urahisi ilikuwa ni kliniki ya Maranatha inayofikika kwa njia ya boti tu kutoka mashambani mwao. Wamiliki wake wa Marekani Patrick na Duken, baada ya kufanya kazi kwa muda katika Bolivia kama wamishonari wa kawaida wa Kiadventista, waliamua kutoka Marekani tena kama wamishonari wa kujitegemea. Wakafungua kliniki katika eneo ambalo hakuna uwapo wa Mwadventista yeyote. Kwa imani walijitolea kuacha na kuhatarisha vyote wakiwa pamoja na Mungu, wakiamini ya kwamba atawapatia mahitaji yao yote. Zaidi ya matibabu katika kliniki ile, Teresa pia alipokea kitabu cha Pambano Kuu, kikifuatiwa na mwaliko motomoto kujiunga kwa ajili ya huduma za Sabato. Kama matokeo ya kitabu kile na ukarimu wa mishonari kwake, Teresa alibatizwa akifuatiwa na Joan mama yake na hatimaye watoto wanne. Shukrani kwa wamishonari kwa kujikana nafsi. Watoto wote wanne waliosoma kwenye chuo kikuu cha Waadventista Peru, Maltas na upotezi wa kufundisha theolojia, elimu, viumbe, kemia katika shule ya sekondari, na ameolewa na mchungaji, ni injinia wa chakula. Aliwahi kutumika kama meya wa Puerto Inca na sasa ni mmoja wa watumishi wa ofisi ya naibu waziri wa elimu wa Peru. Alisoma saikolojia na ameolewa na mfamasia mkemia. Wote wawili walitumika kwa bidii katika kanisa hilo mahali kule Los Angeles, Marekani. Na Edward mchungaji kwa sasa ni katibu wa division ya Amerika ya Kusini yenye makao makuu kule Brazili. Wito. Kujinyima na kujitoa daima ndicho kichocheo kinacholeta matunda yenye kupendwa sana kwa Mungu. Ni kwa njia ipi nyingine Mungu anatuita kuthubutu kuacha kila kitu kwa ajili yake leo? Kuamini kwamba kama utathubutu ukiwa pamoja na yeye, atakupatia pia vyote unavyohitaji. Zaka na sadaka ni ushahidi wa kivitendo wa imani hiyo, vikamilisha imani yetu kwa Mungu muumbaji wetu. Tuombe. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, nasema asante. Tunakuja na sadaka tu mbele zako masaa haya ya mchana huu wa leo, ukavibariki vyote tulivyokuja navyo. Kama kuna mahali vimepungua, Mungu wa mbinguni ukavijaze wewe. Hata siku nyingine, Mungu wa mbinguni, tukaweze kuleta mali zingine ambazo zitaweza kuendeleza kazi yako katika nyumba yako. Tumeomba masaa haya, kambariki kila mmoja aliyefika katika kanisa hili kwa ajili ya matoleo aliyokuja nayo, na hata kama leo hajaja nayo, kambariki sabato nyingine, Mungu wa mbinguni aweze kukuletea na kukutolea wewe Mungu wake. Asante Bwana, tumeomba na kuamini kwamba utakuwa pamoja nasi. Ndilo ombi na tumaini kupitia jina la Yesu na Mwokozi wetu. Amen.
Kifoni, walio kifoni, walio kifoni, twende. Walio kifoni, nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko uwangojea. Walio kifoni anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, uwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo uwangojea. Na ndani ya moyo wa mwanadamu hawamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo uwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazini yetu zawadi iko, nguvu ya kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo 96. Mali yako sasa. Twende. Mali yako sasa, Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaunga madeni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana. Utusaidie kupendo kujua kwa ajili yao wote walio gizani. Neno tumaini na kutegemea kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako. Neno tumaini na kutegemea kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako.
Tunakaribisha kwaya. Baada ya kwaya kitafuata kisa cha watoto, na baada ya kisa cha watoto mzee Tibenda atasimama na kumega mkate wa uzima.
Yesu ni wa kwangu. Bwana Mwokozi, yeye ni rafiki wa milele, hataniacha nikitikiswa, anitia moyoni, siogope, nisonge mbele na kazi ya Bwana. Bwana Mwokozi, yeye ni rafiki wa milele, hataniacha nikitikiswa, anitia moyoni, siogope, nisonge mbele na kazi ya Bwana. Hakika Bwana ni mwema. Anaokoa, anabariki, anatuponya kiroho, kimwili. Faraja tele tunapata kwa Yesu, tukimuita sikio lake sio zito. Yesu wa thamani kuliko chochote, chukueni vyote, Yesu ni wa kwangu. Hakika Bwana ni mwema. Anaokoa, anabariki, anatuponya kiroho, kimwili. Faraja tele tunapata kwa Yesu, tukimuita sikio lake sio zito. Yesu wa thamani kuliko chochote, chukueni vyote, Yesu ni wa kwangu. Bwana Mwokozi, yeye ni rafiki wa milele, hataniacha nikitikiswa, anitia moyoni, siogope, nisonge mbele na kazi ya Bwana. Bwana Mwokozi, yeye ni rafiki wa milele, hataniacha nikitikiswa, anitia moyoni, siogope, nisonge mbele na kazi ya Bwana. Bwana Mwokozi, yeye ni rafiki wa milele, hataniacha nikitikiswa, anitia moyoni, siogope, nisonge mbele na kazi ya Bwana. Bwana Mwokozi, yeye ni rafiki wa milele, hataniacha nikitikiswa, anitia moyoni, siogope, nisonge mbele na kazi ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto tunaomba tuje mbele, watoto wote.
Karibuni.
Daudi mdogo mcheza ngoma kamshinda Goliathi. Daudi mdogo mcheza ngoma kamshinda Goliathi. Akampiga jiwe, akampiga jiwe. Daudi mdogo mcheza ngoma kashinda. Kanyaga, piga makofi, tucheze, tutamshinda. Kanyaga, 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 tutamshinda. Kanyaga, piga makofi, tucheze, tutamshinda. Kanyaga, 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 tutamshinda.
Amina. Aha, jamani tujipongeze watu wazuri. Amina kubwa, tujipe amina. Amina, piga kofi. Amina. Tena. Tena. Vizuri sana. Watoto wazuri, tukae chini. Tusimame. Aha, hatujaomba. Karibuni sana katika Sabato ya leo. Aidha tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, ametulinda wiki nzima, hatimaye imempendeza tuweze kuja katika ibada hii. Si kwa sababu tulikuwa wema sana, lakini Mungu ametupenda. Si ndio watu wazuri eh? Ehe, sasa tunakwenda kujifunza somo zuri sana. Tuseme somo zuri sana. Tunajifunza somo gani? Zuri sana. Kabla tujajifunza somo zuri sana, wangapi walikuwepo Sabato iliyopita? Tulikuwepo wote? Ehe, tulijifunza juu ya nani? Karibu Beni. Tulijifunza juu ya nani? Watoto wazuri, sauti hazitoshi. Tulijifunza juu ya nani? Vizuri sana, tulijifunza habari ya Ayubu. Sasa leo kabla tujifunza somo la leo, naomba tuombe. Nani ataomba kwa sauti kubwa mpaka mama yake asikie? Nani? Aha. Tuombe. Rispa, sogea mbele utuombee. Unaomba vizuri kwa sauti kubwa mpaka mama asikie. Tufumbe macho.
Tuombe. Alola Mtakatifu na Baba, naomba utuongoze. Tumetoka kwenye madarasa Baba, tunasoma kwenye kipindi cha watoto Baba, naomba utuongoze tukalili vizuri Baba, naomba utuongoze sisi watoto wako Baba na wakubwa pia, katika Yesu Kristo, amina.
Amina. Tena. Tena. Haya, tukae chini. Naomba tusogee mbele kidogo. Tumesimama juu sana. Tukae hapa, ehe. Kaa vizuri. Watoto sasa ninawakaribisha, watoto ambao mnatufuatilia, ambao mko majumbani, ninawakaribisha katika somo letu zuri la leo. Nimesema somo gani? Zuri sana. Somo zuri sana. Mbona hamna Biblia? Ah, mmekuja kusikiliza? Mnatakiwa mkija hapa mbele mnakuja na nini? Na Biblia, maana tunakuja kujifunza. Sasa watoto wazuri eh? Ehe, sasa nimewaandalia somo ambalo linatoka katika kitabu cha Luka. Tuseme wote Luka. Luka mtakatifu. Luka mtakatifu 15 fungu la 8 mpaka la 10. Luka ngapi?
Aha. Mpaka la ngapi? Mpaka la 10. Somo letu lina kichwa kinachosema shilingi iliyopotea. Tuseme kwa sauti, shilingi iliyopotea. Tuseme wote. Vizuri sana. Hivi tunajua shilingi? Shilingi ni nini? Ni hela. Hela ya vipi vipi hiyo? Aha.
Kama 500, 200, kama 100.
Ana akili huyu mtoto. Hey, hebu tumpeni amina kubwa, piga kofi. Amina tena. Tena. Mbona hajasema 1000, 10,000? Mmeona eh? Kwa sababu 10,000 sio shilingi. Namaanisha kwamba shilingi ni sarafu. Shilingi ni nini? Ni sarafu. Nimewabebea shilingi. Hii hapa. Hii ni shilingi ya zamani sana. Ni nini? Shilingi ya zamani sana. Hii shilingi hii ilipotea. Sasa ngoja tusome kwanza, halafu nitawafundisha, nitawaelezea. Nani anajua kusoma? Atusomee. Nani anajua kusoma vizuri? Tusomee. Simama. Fungu la 8 mpaka la 10. Tusome kwa sauti.
Inasema, nitasoma kwa jina la Bwana. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 ikapotea na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Na nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya wenye dhambi mmoja atubuye.
Amina. Tena. Tena. Vizuri sana. Ni Luka ngapi hiyo? Luka 15 mstari wa 8 hadi wa vizuri sana. Sasa zamani sana, tuseme zamani sana, alikuwepo mama mmoja. Huyu mama alikuwa ni maskini sana. Alikuwa na shilingi 10 tu. Alikuwa na shilingi ngapi? Vizuri sana. Na nimeshawaonyesha shilingi ni hizi sarafu hizi. Hii sarafu alikuwa nayo hii moja, akawa nayo nyingine, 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 mpaka zikafika ngapi? 10. Jamani watoto wazuri, zamani fedha zilikuwa zina thamani kubwa. Yaani fedha ilikuwa ni kama madini. Tunajua madini? Tumeyaona wapi? Ehe, tumeona wapi madini? Hatujawahi kuyaona, si ndio? Labda kama tumeyaona sana ni hao ya juzi tu ya Laiza, si eti? Kwenye TV tena, si ndio? Ndio tumesikia sikia tu madini tukaona kwenye TV. Sasa hii pesa zamani ilikuwa na thamani kubwa. Thamani gani? Mama akiwa nayo anaificha mbali. Anafanyaje? Anaificha mbali sana. Hakuna kuiona. Yaani huwezi hata ukajua kwamba mama ana pesa ndani. Huwezi ukajua hata mama kwamba ana pesa ndani. Sasa huyu mama alikuwa na shilingi zake kama hizi 10 tu kwa ajili ya kununua chakula chake. Alikuwa ni mama maskini, lakini alizitunza fedha zake. Alifanyaje? Alizitunza fedha zake kwa uangalifu mkubwa. Kila siku akawa anahesabia pesa zake. Kila siku akawa anafanyaje? Anahesabia pesa zake. Siku moja alivyoamka asubuhi, akatoa pesa zake ili ahesabie. Akazitoa, akahesabu. Zilikuwa shilingi ngapi mnakumbuka? Vizuri sana. Kumbe mnanifuatilia. Acha kucheza Neli. Zilikuwa ni shilingi 10 tu. Akaanza kuzihesabia, akahesabia, akahesabia. Tuhesabie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alikuwa hafiki 10. Moja imepotea. Tumesema kichwa cha somo kinasema shilingi iliyofanyaje? Iliyopotea. Sasa alikuwa Mbona zilikuwepo 10 jana, alafu leo ziko 9? Mama akaanza kupata wasiwasi, akakosa raha. Akafanyaje? Akakosa raha, akashika shavu kama Joshua, akakosa amani. Mama akahangaika. Hivi unajua alikosa raha. Alikosa nini? Kwa nini alikosa raha huyu mama? Kwa nini alikosa raha?
Alikuwa pesa yake imepotea.
Pesa yake moja ilifanyaje? Ilipotea. Akasema, kwa kuwa zilikuwepo humu humu ndani, yamkini iko humu humu ndani. Sasa nitafanya bidii sana ya kuitafuta. Akaanza kufagia. Si unajua ndani kunakuwa na vitu eh? Akaanza kusogeza maviti. Akasogeza vitu, akasogeza, akaburuza, akaanza kufagia, anafagia, anafagia, anafagia. Akaikosa. Akaanza kuhuzunika. Kesho yake tena akafagia, akafagia, akafagia. Hakukata tamaa. Ghafla akaona, mbona kuna kitu kinang'aa kile pale? Wacha niende. Akaenda, akaenda. Kumbe ndio yenyewe. Akafurahi. Akafanyaje? Akafurahi, amepata shilingi moja yake. Amepata shilingi moja yake. Akaenda akawaalika majirani zake, akawaalika marafiki zake, akawaambia, marafiki zangu, nilipotelewa na shilingi yangu moja, lakini sasa nimeipata, naomba tufurahi pamoja. Wakafurahi pale, amepata ile pesa yake. Sasa watoto wazuri, hili somo, hii shilingi hii ni sisi hapa. Sema ni sisi hapa na mwalimu. Ni sisi hapa wote na nani? Na wale ambao wanatufuatilia pia, na wale ambao wanatufuatilia pia, na wale ambao pia hawakuja leo. Huyu mama anasimama badala ya Bwana Yesu Kristo. Mama anasimama badala ya nani? Ya Bwana Yesu Kristo. Nisikilizeni, ndio somo hili sasa tunajifunza ili tuondoke na kitu. Sasa kuna mambo ambayo tunayafanya sisi watoto wadogo, tukiyafanya hayo Bwana Yesu anapata shida, anatutafuta kwa bidii zote. Alafu akitupata anaalika malaika wa wapi? Wa mbinguni, wanafurahia. Hivi ni mambo gani hayo ambayo tukiyafanya Bwana Yesu anakosa raha, anaanza kututafuta, anahangaika, anahangaika, anahangaika kama yule mama? Nani aniambie? Michael niambie. Ni mambo gani?
Dhambi.
Tukifanya dhambi gani hiyo? Nataka mnitajie. Tukifanya hili Bwana Yesu anakasirika. Labda niwape tu mfano mmoja. Mfano labda wewe unagoma kwenda kanisani, mama anakuamsha asubuhi, hutaki kwenda kanisani, unakuwa mjeuri mjeuri. Bwana Yesu Kristo anapata shida, anasema anapotea mwanangu. Anaanza kuhangaika, anahangaika. Ukikubali kuja kanisani, Bwana Yesu anaalika malaika wa mbinguni, wanashangilia, ana amekubali kuja wapi? Kanisani. Jambo jingine Beni, tutajie.
Kuiba.
Vizuri sana. Kufanyaje? Kuiba. Yaani ukiiba unakuwa Bwana Yesu anahangaika kukutafuta. Sawa eh? Kingine?
Kudanganya.
Nzuri sana, watoto wana akili hawa, watoto wana akili. Ukidanganya Bwana Yesu anahangaika kukutafuta. Vizuri sana. Upande huu kumefuata.
Kuua.
Amesema tukiua, lakini sisi kwani watoto wadogo tunaweza kuua. Vizuri sana. Ameenda mbali.
Kuzini.
Aya. Sawa watoto wazuri. Sasa kwa mfano labda hata kanisani tu hapa tunavyokuja, mnapohangaika, mkiingia, mnatoka, mnaingia, mnatoka, hamtulii pale kwenye viti vyenu. Bwana Yesu Kristo anahangaika. Anataka wewe ukija kanisani ukae kimya, utulie. Usikimbie kimbie ndani ya kanisa. Utulie, usikilize. Sawa watoto wazuri eh? Ukitulia Bwana Yesu anaalika malaika, wanakushangilia kwa furaha kubwa. Ukinywa kinywa vitu kanisani hapa, Bwana Yesu anasema, huyu mtoto wangu mbona hana utulivu kanisani? Mimi nataka atulie. Unaenda shuleni pale, mwalimu anatoa kazi, hutaki kuandika. Bwana Yesu anapata shida pale, anasema mtoto mbona anaanza tabia za ajabu. Lakini ukiwa mtoto mzuri, ukifanya vizuri, Bwana Yesu anakushangilia. Tena sio peke yake, anakushangilia pamoja na nani?
Na malaika wa mbinguni. Tukija kanisani tukitulia, Bwana Yesu anashangilia yeye pamoja na nani? Na malaika wa mbinguni. Mmeelewa watu wazuri eh? Tutabadilika, tutakuwa watu wazuri eh? Bwana awabariki sana. Tusimame tupate ombi. Aha. Mwalimu anataka tuimbe kidogo, tuimbe kidogo. Mwalimu ongeza sauti kidogo. Kidogo sana. Aha. Imba. Aha. Amina. Haya, vizuri sana. Sasa tuombe. Dani. Unaweza kuomba?
Tuombe. Takatifu takatifu shema juu mbinguni, Baba Mungu, umetulinda, tumemaliza somo letu, tumesikiliza vizuri, uweze ukatulinde, ukatubariki, ukatukase katika Yesu Kristo, amina.
Bwana asifiwe. Mubarikiwe watu wa Mungu. Sabato njema watu wa Mungu. Napoangalia, bahati nzuri wote mmeniangalia mimi, lakini naona watu wengine kama wana amani na wengine hawana amani, kutokana na wimbo wa kwaya ambao wamemaliza kuimba, ambao unasema hata ukitikiswa, kama una Yesu anakaa ndani yako, elewa utapata ushindi. Lakini kitu cha ajabu ambacho nimekiona kwa wapendwa katika Kristo, kwaya baada ya kumaliza kuimba tukusikia amina inatolewa. Nikaangalia kama unamuinua Yesu, wimbo unasema hata ukitikiswa na dhambi yoyote na kitu chochote, kama kweli uko ndani ya Kristo, elewa kwamba utapata nguvu. Utapata. Wapeni kwaya amina. Wapeni kwaya amina kubwa. Wanakwaya mbarikiwe. Mubarikiwe sana. Pia na somo la watoto, shilingi iliyopotea, mimi nikakumbuka mbali, kuna shilingi inapotea iko kanisani, anahudhuria kila siku, lakini shilingi iliyopotea. Bwana asifiwe. Narudia tena, kuna shilingi iliyopotea iko kanisani ambayo huwezi kuitafuta wala huwezi kwenda kumrudia nyumbani. Eli ambaye yuko nyumbani anafahamika kwamba amepotea, mtakwenda kumtembelea ili muweze kumrudisha. Je, huyo anapotea yuko kanisani? Na we mwalimu ubarikiwe, uliotoa somo la watoto. Barikiwe.
Kwa sababu vitu vina mguso, vina mguso. Lakini watu wa Mungu tunaviona kama ni mazoea tu. Kitu kinahubiriwa kinaonekana cha mazoea tu, kwa sababu maandishi tayari tumeshayazoea. Basi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Mimi ni nani Mungu Baba nisimame mbele ya watu wako? Mimi ni nani unipatie nafasi kama hii siku ya leo? Naomba Mungu Baba unitumie kama upendavyo katika jina la Yesu. Sitaanzia kwenye upande wa fungu kuu. Taanza kuangalia katika kitabu cha Mathayo 18 na lile fungu la 3. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Tusipoongoka kama watoto wachanga ambao hawatunzi kumbukumbu yoyote, hata ukimpiga, hata umfanyie nini, ukitokea pale hata kukimbilia na kukulaki. Ina maana ana kumbukumbu ambayo ameitunza ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunapokosana, mimi na wewe, unaweka kumbukumbu. Unakaa unakumbuka, Tibenda alinikosea hiki, Tibenda alifanyia hiki, au fulani alifanyia hiki. Unakuwa wimbo ndani ya moyo wako. Lakini sasa Biblia inatuambia kwamba hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu kile unachokitunza inawezekana ikawa sumu kwako. Kile unachokitunza inawezekana kikawa uangamivu kwako, kwa sababu akikuletei faida yoyote ndani ya moyo wako. Lazima kitakaa kinakuumiza kila kukicha. Ndio maana Biblia inahimiza tujifanye kama vitoto wachanga ambao hawatunzi kumbukumbu. Kitabu Petro wa kwanza 1 na ule mstari wa 23 anasema, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima udumulo hata milele. Kwa sababu sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ina maana pale unapobatizwa wapendwa katika Kristo, ukazaliwa mara ya pili, unapokea utu upya katika Kristo Yesu. Ina maana ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Tunapovaa utu upya katika Kristo, hatulinganishwi na mbegu ile ya kuharibika, hatulinganishwi na kitu chochote. Sasa tumeshakuwa kiumbe kipya. Neno la Mungu litadumu milele zote. Neno la Mungu tunalisoma kila siku, ambalo linasogeza karibu na Kristo, tukilidumu, siku moja tutaurithi ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Matendo 3 na ule mstari wa 19. Matendo 3:19 kinasema, Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Tubuni sasa, mbatizwe, mpate wakati wa kuburudishwa ndani ya moyo wako. Ujikuta una furaha kila siku, ujikuta una amani, ndio maana kuburudishwa. Lakini ukijikuta bado una vikwazo, bado una kile, bado una lile, bado hujaburudishwa katika Kristo. Inatakiwa una amani na watu wote. Inatakiwa moyo wako una furaha kila siku. Usiwe na vinyongo nyongo na watu. Vyote hata mkikosana, ikifika jioni jua linazama, tayari umeshaviondoa ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Tunapotubu na kubatizwa, tunapata nafasi ya kuwa na furaha kila siku, ya kuwa na amani kila siku. Wewe ukijikuta kila siku na vikwazo, mara una hiki, mara una lile, inatakiwa ombe sana Mungu akusaidie, akubadilishe, akuumbie moyo mpya, kama mtumishi wa Mungu Daudi alivyomlilia Mungu akasema, "E Mungu, niumbie moyo safi uliotulia ndani yako." Alijipima katika mizani mtumishi wa Mungu Daudi, akajiona amepungua, akaomba msaada kwa Mungu amuumbie moyo safi uliotulia ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Na sisi tukiishi maisha hayo kama ya Daudi aliyojitathmini, ufalme wa mbinguni ni wetu. Hakuna chochote cha kutuzuia tusiingie katika ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Yohana 20 na mstari ule wa 3. Lakini hizi zimeishaandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiyo Kristo mwana wa Mungu, kwa kumwamini na uzima kwa jina lake. Kwa kumwamini Yesu Kristo aliye hai, tuna uzima ndani yake. Ndani ya Kristo ndimo unapatikana uzima wa milele. Hakuna sehemu nyingine ambayo utakimbilia ukasema kwamba utapata uzima wa milele, hata ukeshe. Ni Kristo peke yake ndio tunapata uzima wa milele. Kristo peke yake ndio tunapata pumziko la milele. Kitabu cha Petro wa kwanza 1 fungu la 18 na fungu la 19. Nanyi mnafahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kwa baba zenu. Baada yale tuliyopokea, mimi nategemea mtu akibatizwa hana mapokeo tena. Bwana asifiwe. Mtu akibatizwa katika Kristo Yesu, nategemea hana mapokeo tena. Hata baba alikuwa anapiga manyanga, baba kama alikuwa mlevi, utafuatisha tena ulevi wa baba yako uendelee kulewa. Mnasemaje watu wa Mungu? Kwa sababu wewe umeishabatizwa, umeisha kuwa kiumbe kipya, huwezi tena ufuatishe mambo ya wazazi wako, kama alikuwa waganga, kama alikuwa mwizi, kama alikuwa jambazi, kama alikuwa mtukanaji. Naamini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe huwezi kuendeleza tena. Utadumu kwa kumtegemea Yesu Kristo. Anasema la 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Kristo ambaye tunamtegemea hana waa, hana ila, wala hakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Na sisi kama tukimtegemea Yesu Kristo aliye hai, Tukamtegemea katika maisha yetu, naamini tutavuka kwenda mbinguni. Ahadi tuliahidiwa tutaitimiza. Tunapoingia katika fungu kuu ambalo linatoka katika kitabu cha Isaya 42 na fungu lile la 22 linalosema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamefichwa katika magereza. Napotamka neno magereza, kila mtu naelewa, ananifahamu maana magereza ni nini. Kuna magereza ya Segerea, kuna magereza ya Ukonga, kuna magereza ya Temeke, kuna magereza ni nyingi, magereza ni nyingi. Lakini wapendwa katika Kristo, nitataja magereza, kila mtu aweze kujitathmini mwenyewe, yeye amekwama katika gereza lipi. Magereza Tanzania nzima ina magereza sijui zaidi ya ngapi, sijui idadi yake, lakini mimi nitataja. Na kichwa changu ndio maana kilikuwa kinasema kwamba umefungwa katika gereza gani ambalo limekunasa. Kuna usherati, kuna usherati ni gereza mojawapo. Kuna uchafu, kuna ufisadi ni gereza. Ibada ya sanamu ni gereza. Uchawi ni gereza. Uadui ni gereza. Ugomvi ni gereza. Wivu ni gereza. Hasira ni gereza. Fitina ni gereza. Faraka ni gereza. Uzushi ni gereza. Usuda ni gereza. Ulevi ni gereza. Ulafi ni gereza. Mwizi wa zaka na sadaka ni gereza. Ndio maana nikaomba kila mtu ajitathmini uko gereza lipi. Kama uko gereza la kula zaka na sadaka, kwa jina la Yesu utoke, utoe zaka na sadaka. Kama uko gereza la usherati, utoke. Kwa nguvu zako utatoka. Yesu aweze kututoa, au Roho wako Mtakatifu aweze kututoa katika magereza haya, ibada ya sanamu, uchawi. Yesu atutoe katika magereza ya uchawi, ili tuweze kusimama katika nyakati za kuburudishwa, kama nilivyosoma lile fungu. Tukisimama kama sisi tukamuomba Mungu, tukianza kujitathmini mmoja mmoja, yeye atajipima amepungua katika mizani ipi, katika mambo yote ambayo nimeyataja hapa. Lakini kwa nguvu zetu hakuna mtu yeyote ambaye atatoka. Tutabaki katika magereza ya dhambi, na kanisani tunakuja tutakuwa kama kisa cha watoto, kile kitabu cha Luka 15. Tutapotea tukiwa kanisani, ili Yesu akirudi hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana akasema kwamba afadhali mtu ukapotea uje kanisani, watakufuatilia ili uweze kukurudisha. Wewe unakuwa ni huyo ni mtu ni mzuri sana kuliko kupotea huko kanisani kila siku tuko pamoja katika ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yohana wa kwanza 5 na fungu la 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye Ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo ndio mwenye kushinda ulimwengu, ndio kushinda mambo ya ulimwengu. Bila Yesu ndani ya mioyo yetu hatuwezi tukapokea ushindi wa kushinda dhambi. Tutashinda dhambi tukikubali Yesu akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Ndio ushindi wa dhambi utakapopatikana. Pamoja na kitabu Yohana wa kwanza 4:4. Narudia tena kama lile fungu la kwanza. Nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmeshinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ina maana sisi tunapokea ushindi kwa sababu tunakaa ndani ya Kristo. Ndiyo maana tunapata ushindi wa dhambi, kushinda mambo ya dunia, kwa sababu ambaye yuko nyuma yetu wa duniani hawezi kutufanya tushinde. Anayetufanya tushinde ni Kristo peke yake. Ndio sehemu ya kushindia dhambi. Napofika somo langu hili leo, umefungwa katika gereza gani? Nimesema kila mtu ajitathmini kuanzia leo. Kila mtu ajipime katika mizani. Kama ulikuwa urudishi zaka na sadaka, urudishe zaka na sadaka. Utoke katika gereza la kula zaka na sadaka ya Mungu. Urudishe. Kurudisha ni amri, ni amri, sio ombi. Lazima kila mtu arudishe zaka na sadaka pamoja na mambo mengine ambayo nimeyataja mahali hapa. Mungu atupatie ushindi mkuu. Mungu atubariki ili wote kanisa nzima, Yesu akija tuweze kwenda mbinguni kwa pamoja, siwepo mtu hata mmoja ambaye atabaki. Mungu aweze kubariki somo lake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tutasimama na kuimba wimbo namba 80, tupe moto wa uhai.
Tusimame. Tupe moto, twende. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema ziuishe
Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante. Siku ya leo tumesikia neno lako kupitia kwa mtumishi wako Mzee Tibenda. Sote tumejitambua kwamba tumepotea na kila mmoja wetu hapa amefungwa katika gereza moja au jingine. Utupokee kama tulivyo, tunapenda kuwa watu wako. Tunapotoka hapa, uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu ziweze pamoja nasi. Utusaidie tuweze kuokolewa kwa neema, kwa kuamini kafara yako Yesu, na kwamba kwa imani hiyo tutapata nguvu za kutoka katika magereza ambayo yametufunga. Kuwa pamoja nasi, tembea pamoja nasi mchana huu tunapokwenda kwa mapumziko, na uturejeshe tena baadaye, na utusaidie kutembea katika utakatifu wa siku yako. Ndilo ombi letu katika jina lake Yesu, amina. Tumefika mwisho wa ibada yetu Sabato ya leo. Tunapotoka kwaya itaimba, lakini kamati zile za effort zinaombwa na mwenyekiti ziweze kubaki. Labda kwa kukumbusha tu wajumbe: Elon Mugeta, Angalo Angalo, Peter Mwerinde, Baraka Mujungu, Mashaka Masatu, Mary Simon, Jennifer Mumwi, Grayson Joseph na Yairo Njaba.